Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na chaneli yetu na leo tunakuja kitofauti. Mpenzi msikilizaji, nafikiri hautachoka kutusikiliza kwa sababu kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana, mpenzi msikilizaji. Na leo tutakuelezea jinsi gani au kuna adhabu gani utakayoipata kama utazini na mke wa mtu. Sikiliza kwa makini mpenzi msikilizaji, ni adhabu gani utaipata kama utazini na mke wa mtu. Wengi wanazini na wake za watu, hawajui madhara gani unayapata ukizini na mke wa mtu. Ila leo nitakufundisha na nitakuelezea jinsi gani kuna madhara makubwa katika hili. Lakini mpenzi msikilizaji, kwa kuwa umekuwa mdau wetu wa siku nyingi na kwa kuwa tumekuwa pamoja siku zote, tunaendelea kufanya kazi pamoja na tunaendelea kusikilizana, mpenzi msikilizaji, na umekuwa bora kusubscribe channel yetu, tunaomba ungefanya jambo la kiungwana kwa wewe ambaye hujasubscribe channel yetu, basi tunakuomba uwe wa kwanza kabisa kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vyetu kipindi bado vipya kabisa. Mpenzi msikilizaji, hakika hautajutia bando lako na utafurahia muda wote, utakuwa unaenjoy kupitia bando lako. Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikueleze jinsi gani ya mwanamke wa mtu ukizini naye madhara unayoyapata. Mpenzi msikilizaji, tunaanza. Endapo ukizini na mwanamke wa mtu mara moja, madhara yake, yani dhambi yake ni sawasawa na umezini na wanawake 10 kwa wakati mmoja. Hiyo ni moja. Sijui unanielewa vizuri mpenzi msikilizaji, nitarudia. Ukizini na mwanamke wa mtu, madhara yake ni sawasawa umezini na wanawake 10 kwa wakati mmoja. Hilo la kwanza. La pili, nisikize kwa makini mpenzi msikilizaji, tunapeana faida. La pili, ukizini na mwanamke wa mtu siku ya yaumul kiyama, yani ile siku ya hesabu, labda kwa upande wa wenzetu wa Kristo waweza labda wanaweza wakawa wasifahamu labda ile siku ya kiyama labda au labda kama wao wanavyoamini, lakini mpenzi msikilizaji, naamini wote tunatumia dini moja na wote tunamuomba Mwenyezi Mungu na wote tunaishi katika imani. Lakini naomba Mwenyezi Mungu kwamba utakapolipokea hili ulisikie kama kwa kulipokea rohoni, kwa sababu haligusi kwa Uislamu wala kwa Ukristo, hili ni linaenda kwa dini zote. Ukizini na mwanamke wa mtu, mpenzi msikilizaji, siku ya Kiyama zile swahabu zako zote ulizozichuma duniani zote anazichukua yule mwenye mume ambaye ulizini naye. Yaani kama ulikuwa una mema ambayo umeyafanya, yani ninapozungumzia swahabu, yani ni yale mema ambayo umeyafanya wewe, anayachukua yule au uliyezini na mke wake. Sasa hebu pata picha mpenzi msikilizaji, wewe umetenda mema, umehaswa katika hii dunia, umehangaika, umesaidia watu labda umetenda mema kwa watu, labda umetenda misaada, umetoa michango makanisani, umetoa michango misikitini, una swabu zako nyingi umezitunza yani kwa Mola wako, alafu ukaenda ukakosea ukazini na mke wa mtu, yani zile swabu zako, yani yale mema yako yote uliyoyafanya anaenda kuyachukua yule mwenye mke ambaye umezini naye. Mpenzi msikilizaji, hakika kuna siri kubwa sana hapo. Tuheshimuni wake za watu. Ukitaka tafuta mke wako, oa, basi fanya unachokiweza. Lakini mpenzi msikilizaji, ukizini na mwanamke wa mtu ni madhara makubwa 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 mno. Katika dini yetu ya Kiislamu hakuna kitu ambacho imeficha, inaelezea kila kitu, na kila unaposikiliza utaendelea kuenjoy. Mpenzi msikilizaji, tutaonana wakati ujao.